Tunaposema vita vya kushambulia, nilizungumza wale ambao wanakumbuka. Maombi ya kushambulia huwa yanaleta matokeo kuliko yale ya kujilinda. Narudia. Maombi ya kushambulia yanaleta matokeo haraka na matokeo mazuri kuliko ya kujilinda. Wako watu ambao wanapenda sana kujilinda. Listen. Tunahitaji maombi ya kushambulia kwenye vita vya kiroho. Mshambulie adui, shambulia kazi zake, shambulia mipango yake. Nilieleza siku ile mfano ya kwamba wale ambao wanaojua michezo, mashabiki, kuna FIFA sasa hivi watu wanacheza. Timu zikishaanza kujilinda, mara nyingi mashambulizi mengi yanakuwa kwao. Lakini zinazoshambulia mara nyingi zinaweza zikashinda. Wakristo ambao siku zote ni kujihamihami tu, huwa mara nyingi wanajikuta ndio wanashambuliwa na adui. Wanaoishi maisha ya kujihami ya wasiwasi, mtu anayejihami mara zote ni mwoga. Niliwaeleza wakati fulani woga na taarifa nilizopewa, niwasimulie mimi nilivyoenda jeshini. Ndio tumeenda pale. Nilisimuliwa habari za jeshi kwamba ni baya. Na ukifika tu pale unapokelewa kwa push up na kurushwa kichwa. Mimi hiyo ni taarifa niliziambiwa huko mitaani. Nikaacha nguo kule, nikasema bana, sasa ukibeba libegi likubwa ukifika pale litakuwa zito kurushwa kichura. Kwa hiyo nikabeba kibegi, kumbe nimeacha mambo ya muhimu kwa sababu ya taarifa za watu. Umeacha mambo ya muhimu, umeacha kwa sababu umesikia watu wanaokuambia hata wenyewe hawajaenda jeshini. Mwambie mwenzako ukitaka kufuga kuku, mwambie ukitaka kufuga kuku kajifunze kwa anayefuga. Wewe unaenda kwa mtu ambaye hata kufuga hafugi, hapo anakuambia hivi kuku wanafugwaje? Anakuambia yani kideri. Anaanza kukueleza magonjwa ambayo yanaua kuku, hajawahi kufuga. Mwoga wa kuthubutu. Watu wanaothubutu huwa mara nyingi wanatokea na matokeo mazuri. Nisikilize. Nikaenda hofu kwa wasiwasi, najihami. Niliwaeleza naingia pale kuripoti na jisajili. Unaitwa nani? Nikataja jina. Swali lingine. Unatokea wapi? Nilijibu ovyo kwa sababu ninajilinda. Niko tayari kwa push up. Yaani nimejiandaa kupiga push up na kuruka kichura. Sema si yale niliyoambiwa. Kwa nini unatoka wapi? Sasa natoka uraiani. Kabila gani? Mtanzania. Nakumbuka hayo nayajibu kwa sababu unanichelewesha. Mimi najua ukinishaambiwa ukifika huku, kumbe ni mpaka uwe umeshavalishwa jezi. Mpaka wakuelekeze ndio waanze kukutrain. Unatokea wapi? Uraiani. Kabila gani? Mtanzania. Huyu jamaa ananihojihoji nini? Anipe hizo push up zake mimi niondoke. Kujilinda. Unajilinda, kumbe hata issue yenyewe wala haipo, wewe umeshatishiwa. Hofu. Hofu na taarifa ulizonazo. Wengi mmeingia kanisani, mko hapa mnanisikiliza, taarifa mlizonazo ni mbaya kuhusu imani. Wengine wameingia kanisani, una taarifa mbaya za wachungaji, una taarifa mbaya za madhehebu mbalimbali, una taarifa mbaya ya maaskofu, una taarifa mbaya.